Ya, kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Hilo la kwanza. La pili niwapongeze Azam, wamecheza kwa kucheza na fighting spirit ya hali ya juu. Wameweza kutupress kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza na sisi tukarudi kwenye game. Tuka lose concentration dakika 33 wakapata goli ambayo ilikuwa easy goal. Tukajitahidi kuweza kusawazisha, tukasawazisha baada ya half time. Lakini kwa ujumla ni kwamba hii game ilikuwa ni ya kwetu, tungeweza kupata na magoli mengi sana kama tungekuwa tunaachia mipira kwa wepesi na kwa kuzitazama na ili kucheza maturity football. Lakini all in all ni kwamba tunashukuru matokeo haya yamekuwa mazuri kwetu, ingawa si nzuri sana kwa sababu draw hatuzipendi sana. Kwa hiyo tunashukuru na tunajipanga sasa kwa ajili ya maandalizi mengine mechi zitakazofuata.
Mwalimu, tumeona umepress Azam kuanzia kipindi cha kwanza, labda mechi zilizopita za Azam zilikuwa darasa kwako mpaka kuja
Hapana, sisi ndio style yetu ya game. Bahati mbaya tunakutana na viwanja pengine vinakuwa si vizuri, hatuwezi kudisplay football ambayo tunaicheza. Kwa hiyo tukikuta viwanja kama hivi tuna display vizuri, na ndio maana ukiangalia hata mechi zetu nyingi ambazo tumecheza uwanja wa Uhuru pale, uwanja umetulia kidogo, tumeweza kupata matokeo mengi. Na hata hapa kama tusingekuwa na utulivu mwishoni, tungekuwa na umakini kidogo, tungeweza kuwafunga goli mbili hapa katika kipindi cha dakika za 15 za mwisho. Kwa hiyo vijana wangu kusema kweli wamepiki vizuri na bado wanaendelea kuwa vizuri zaidi.
Mwisho wa siku, mwalimu, tumeingia katika dirisha dogo la usajili, kwa namna timu yako ulivyoitazama na ulichelewa kujiandaa nayo, labda unadhani kuna watu wa kuwaongoza katika kikosi chako?
Ya, bado kuna vijana tutahitaji kuongeza kwa sababu bado tuna tatizo kidogo katika kumalizia. Kwa hiyo tutatafuta vijana wadogo ambao hawana majina makubwa waweze kutusaidia katika kufanya finishing. Lakini hawa tuliokuwa nao wanafanya vizuri na ndio maana hata wachezaji wengine ambao hawapo huwezi kuona tofauti yao. Kwa mfano kama hapa tuna wachezaji watatu ambao wana matatizo, lakini huwezi kujua kama kuna shida. Wote wanaona wako sawa, akitoka huyo akiingia wanakuwa sawa. Na ndio mfumo wetu, na tunajitahidi sana kujaribu kuwa promote wachezaji wa Kitanzania waweze kuonekana na mwisho nimalizie kwamba ukitaka mpira unakuja Ruvu, ukitaka hela nini unakwenda Yanga, Simba au Azam.